Sasa leo tunaenda kujifunza, tutaenda kufundisha katika viwango fulani vya kungojea baraka, kwa sababu mara nyingi watu tuliokoka tunafeli kutokusubiri Mungu anataka kufanya kitu. Yaani tunaenda kwa akili zetu lakini hatusubiri. Bwana asifiwe sana. Lakini nitakukumbusha kitu kimoja, kwamba nabii Elisha alitabiri akamwambia yule mwanamke, majira kama saa hizi utaenda kupata mwana mtoto, si ndio hivyo? Ina maana kama ni mwezi wa 6, ni mtu anadunda mpaka tena mwezi wa ngapi? Inakuja mwaka ingine. Mwaka sijui nanielewa. Ina maana leo nikikuombea kazi, nikikutamkia leo, inatakiwa ukapate mwaka ingine kweli? Yaani achana na habari ya mtoto. Yaani kwa mfano nataka sasa upate kazi, ule vizuri. Yaani nikutamkie leo, alafu mwaka 2027 kama leo ndio ukapate kazi. Wewe hujafia hapo katikati. Sikiliza. Tunataka majibu ya hapo kwa hapo. Amen.
Amen.
Hapo hapo kwa hapo. Jana tulikuwa tumefundisha namna mtu ambaye anavyopata uponyaji kwa sauti. Nikatengeneza, wangapi waliingia kwenye x-ray jana? Watoto wangu wana imani. Yaani umeingia kwenye x-ray alafu mmoja akasema alivyoingia akatoka akasikia raha. Alafu akarudi tena akasema, jamani mamangu na mimi anaumwa mgongoni, nataka niingie tena. Sikiliza watu wa Mungu, hakuna kitu kizuri kama Mungu akutumie. Hamna majuto. Watu wangapi jana wameponywa? Yaani jana tulikuwa tunafanya x-ray za migongo, si ndio hivyo? Wangapi wamepona jana? Hebu semeni ukweli kabisa. Si mmepona wengi? Nabii amewagusa? Nabii amekemea? Nilikuingiza kwenye x-ray, ukaegemea ukuta pale, ukapona, si ndio hivyo? Hebu sema imani. Sasa leo nitafundisha somo moja la kusubiri. Lakini hatutasubiri zaidi ya siku moja, kwa sababu alisema Mungu anatuwazia mema. Kama Mungu anatuwazia mema, ina maana tukikaa ndani ya ibada tukasubiri yale mema, lazima atatuijia. Haleluya.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi.
Lazima atafanyaje? Lakini tukisoma tena Biblia, Elisha alimwambia yule mwanamke, kwa sababu umenilisha, nimekula, nimeshiba, nikutendeni? Akamwambia wakati huu, unajua kwa nini ile muujiza ilienda muda mrefu? Mama alikuwa amebishana, alafu akasema yeye ni mzee, kwa hiyo kubeba tena watoto tumboni haiwezekani. Akaambiwa utabeba. Akaja akabeba. Lakini leo tunataka majibu ya hapo kwa hapo, ili msikae kwa kujuta. Sijui mnanielewa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya imani. Amen.
Kulikuwa nafanya deliverance hapa, binti mmoja akasema, sijui kama leo amekuja, akasema nilikuja tu Jumapili nikaombea nikapata kesho yake kazi. Nilipopata kazi kesho yake sijui nini tena ikatokea. Kumbe Mungu anatuwazia mema kila siku. Ina maana hapo ulipo wewe, usijione kwamba wewe unahubiriwa hapa vitu vya ajabu. Hapo Mungu anakuwazia mema.
Ongeza makofi na vigelegele ya kupokea zaidi.
Anakuwazia nini? Na ndio maana ukimsubiri Mungu na nabii akatamka na jambo lako likafanikiwa, fuatilia yale matamko. Ni kama nilivyokuambia, walimu ni wengi, baba ni huyu yule anayetatua nini? Matatizo. Pigie Yesu makofi zaidi.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi.
Matatizo.
Kulikuwa na bwana mmoja amesija ametolewa Dodoma, sio? Epi, nani amekuja kutoka Dodoma hapa? Hebu njoo. Njoo. Huyu bwana sija hata nimemkumbukaje. Kichwa imechanganya kule Dodoma. Faili likachanganyikana. Unajua faili ikichanganyikana mengine, ile faili ya kumbukumbu linapoteaga, si ndio hiyo? Leo amepona au hajapona? Wangapi walimuona wakati amekuja hapo?
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji.
Wangapi walimuona? Maana yake huyu amekaa kwenye hema akasubiri muujiza. Akasubiri nini? Sasa kuna wengi hawasubiri muujiza yao. Halo. Kwani kuna shida tena kichwani? Jana hujawekwa kwenye x-ray.
Bwana kwa ajili ya kina mama.
Jana ni akina mama.
Ndio.
Ah, sawa. Basi leo tutafanya hivyo.
Sawa.
Wakina baba nitaweka kwenye x-ray leo.
Amina.
Lakini yale maruerue hamna tena. Tena
Hakuna tena mtumishi.
unakula vizuri.
Nakula vizuri.
Unaishi vizuri.
Vizuri, naishi vizuri.
Na wale watu walikuwa nakusemesha wako tena.
Hawapo tena. Ninachokumbuka ni kwamba hili kanisa linanitoa mbali mno, maana nilipokuja nilisali miezi kadhaa na nikapata kibali kwenda mlimani siku 7.
Ukaenda mlimani. Yaani alikuwa akikaa naona maruerue. Yaani sasa mgonjwa amekuja amekaa akasubiri muuji. Sijui hata nini leo nimekukumbukaje hizi. Sasa katika Yeremia 29 mstari wa 11 kuna kitu Mungu aliongea pale. Sasa hivi hauna maruerue kweli?
Hakuna maruerue.
Naona umependeza, umenyoa vizuri.
Ndio.
Haupigi tena ngumi hivi.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Sawa. Yeremia 29 mstari wa 11.
Yeremia 29:11 mstari. Maana nayajua mawazo yako ninayowazia ninyi, asema Bwana.
Hebu rudia, maana
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Maana ya tumaini ni kitu gani? Tumaini siku za mwisho. Ninajua mawazo ninayowazia ninyi. Mungu anajua kwamba unatakiwa wewe kula na kunywa. Mungu anajua kwamba unatakiwa kutembea na gari. Naongea na watu wangapi?
Ongeza makofi na vigelegele, makofi ya watu waliobarikiwa.
Mungu anajua kwamba wewe unatakiwa kuvaa nguo. Mungu anajua kwamba wewe ni mtumishi wake, au utamuimbia, utamuhubiri, na anajua jinsi ya kukuinua.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi.
Mungu anajua hiyo biashara yako ataibusti kiasi gani. Lakini pale tunakuwa na wasiwasi ya maisha. Kuanzia leo ondoa wasiwasi ya maisha, kwa sababu Mungu anakuwazia mema na hayo mema yatakuja kwenye maisha yako.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya kupokea mema zaidi.
Amen. Wangapi wanaamini wanaenda kupokea mema?
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi.
Mimi siku moja nimekaa mlimani. Niliposhuka kule mlimani, mdogo wangu mmoja akaja. Alikuwa ameolewa na nyumba yake kule, akaja. Sasa nimeshuka mlimani na muaga mama anataka tena niondoke. Nikachungulia hapo kwenye dirisha ya chumbani hivi, nikaona dada yangu anakuja, mdogo wangu anakuja ta, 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 ta.
Roho ikaniambia yani leo utazuiliwa, hutaenda tena mlimani. Akaniambia neno moja sitaka ni sawa. Akaniambia we unasali mlimani, watoto wako wanaliwa na njaa. Je, watoto watakula maombi? Mimi nikajibu, nikamwambia hayo maombi ndio chakula. Hayo maombi ndio maisha yetu yote. Akaniambia bwana usiende, wewe nenda siku hizi kwenye yale magari yako, nenda kafanye kazi, wewe umekataa kazi, wewe unaomba tu. Watu wamesema umechanganyikiwa. Wana wa Mungu, wakati unatumika kwa Mungu, watu wanaweza kuona wewe umepungukiwa, watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kuona ufai. Siku moja akaja kwa jambo lake sasa hapo nyumbani. Nimekaa kwenye kiti changu hapo kwenye baraza yangu nakula hewa hapo Njiro. Wakaja nikamkumbusha hilo jambo, nikamwambia binti, kumbuka lakini kwamba uliniambia kwamba watoto wako watakula maombi. Leo mimi ukiniambia chochote nakifanya kwa ajili ya maombi.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi kwa ajili ya imani.
Kwa hiyo inawezekana ukamtumikia Mungu ikafika mahali unadhihakiwa. Inawezekana ukadhihakiwa. Inawezekana ukamwimbia Mungu ukadharauliwa. Inawezekana ukawa mhubiri ukadharauliwa. Lakini nakwambia songa mbele, kwa sababu anatuwazia mema huyo Mungu mwenyewe.
Kelele kwa watu walioamini zaidi na zaidi.
Anatuwazia? Anatuwazia? Wangapi wanajua Mungu anamwazia mema?
Ongeza makofi na vigelegele zaidi, kelele za furaha.
Na ukitaka kufanya mambo yako usiangalie pembeni. Fanya mambo yako kwa kunyoka. Wengi wameacha wokovu kwa sababu ya kudhihakiwa. Wengi wamemkataa Mungu kwa sababu ya kudhihakiwa. Mtu anakuambia hivi, tangia umesali umepata nini? Na kweli ukiangalia suruali unakatishwa tamaa. Lakini ni somo leo litaenda kukuinua hata wewe. Wakati wa kumsubiri Mungu utafikiri Mungu amenyamaza, lakini Mungu halali, asinzii, anajua unataka nini, anajua unakula nini, anajua utavaaje, anajua utaishije, anajua watoto watalipwaje ada. Yeye Mungu anajua.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya neno la imani. Amen.
Nikadhihakiwa. Lakini kitu ninachoshukuru mimi ni kwa sababu nilikuwaga navuta bangi, nimeacha. Nimefanyaje? Hicho tu ndio nilikuwa mimi nakishukuru kwa babangu wa kiroho. Yaani hakuna kitu kingine. Yaani nimeshukuru sasa bana, mimi najua kuomba, alafu yaani mlimani nikiomba ndo nasikia raha, nikifunga ndo nasikia raha, nikikaa mlimani ndo nasikia nini? Raha. Nikikaa ndani ya Kristo nasikia nini? Nikisikia kwenda mjini nasikia kichefuchefu. Yaani sitaki niangalie barabara ya mjini, kwa sababu naogopa kwamba naenda kutumikia mapepo na mashetani.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi, makofi ya furaha.
Inawezekana hata kama wewe ni mlevi, inawezekana kuacha. Kama navuta bangi na maugoro, inawezekana kuacha, kwa sababu Mungu anakuwazia. Stop. Aidha ni leo stop, usivute tena, au kesho kutwa. Mungu anakuwazia mema.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya imani.
Kwa hiyo leo kaa hapa, mwambie jirani yako Mungu anatuwazia mazuri. Sasa unaweza kwenda kwa akili zako, lakini hakuna inachowezekana pasipo kupiga magoti na kumwambia Mungu, niko hapa kwa ajili yako. Nini unaweza kufanya? Na ndio maana nawaambiaga, hata ukimkuta mtu amelewa ameanguka pale chini, hebu muokote yule mtu. Kesho kutwa anaweza kuwa nabii wako au mtume wako. Mlokole akiona mtu amelewa anaona yeye ndiye ana dhambi.
Lakini wao wana dhambi hata kuliko yule anayekunywa na kulewa. Kuanzia leo nataka ukae ukijua anayekuwazia mema ni Mwenyezi Mungu na ni Yesu Kristo mwenyewe atakupa baraka zako.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya kuwaziwa mambo mazuri na Bwana Yesu.
Sisi hapa ni kumkumbusha tu, Bwana, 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 fanya, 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 fanya kwa huyu na kutoa yale mapepo, sawa? Yale mapepo ya kukataliwa yafanyaje? Yaondoke.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi.
Ukiona Mungu amekuponya leo, ujue kuna baraka amekuandalia. Mstari wa 12.
12 mstari. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Nami mtaniita,
Mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
nitawasikiliza. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Anajua leo umekuja hapa kwa ajili gani. Hapa anajua kabisa leo uko hapa kwa ajili gani. Anajua. Unaposema wewe Bwana Yesu naomba hebu fanya muujiza, ameshasikia. Ni wewe hutaki kusubiri, unataka kuomba alafu unataka kukimbia, haueleweki. Hebu mwambie jirani yako wacha stress. Maana mtu mwenye stress hapokei neema ya Mungu. Inatakiwa utulie. Amesema mtaniita nami nitafanyaje? Taitika. Nitafanyaje? Na ukitaka kujua Mungu anaitika, leo nikikwambia malaika yuko kwenye nguzo, hebu gusa nguzo utapona. Ukigusa unapona, ina maana Mungu amesikia akasimama pale kwenye nguzo. Na mimi naamini kwamba badiliko litakuwa kubwa sana katika hii kongamano. Watu watabadilika sana
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi kwa ajili ya kuitikwa na Mungu.
sana. Wengine wanalia huku ndani, hey, Mungu naomba unisikie. Unataka kusikia, unataka aje au vipi? Soma Biblia itakuelekeza. Unataka aje? Hey, Bwana umeniacha. Mungu anaachaga mtu? Usiombe maombi haya. Sema, Bwana, ninajua unanisikia. Amen. Achana na ile maombi yako unasema, Bwana umeniacha, watoto wana njaa. Unaomba vitu vidogo hivyo. Omba kuwa na nguvu yake na kutembea naye, atakupa kila kitu.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa watu wanaoitikwa. Kelele za watu waliofurahi zaidi.
Hebu sema mimi namuomba Yesu aje kwangu nitembee naye, basi vingine vyote atavijua wewe.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi, kelele za watu waliobarikiwa.
Amen. Yaani muitishe, ukishakuwa naye basi kila kitu kimekuwa shwari. Nayo maombi yako sitaki tena kusikia. Unasema huko ndani kwako, Bwana, Bwana naomba umeniacha. Mungu haachagi mtu, ni wewe unamwacha Mungu. Ni wewe unamwacha. Ukitenda dhambi unakuwa umemwacha Mungu. Mungu hamwachagi mtu. Kuanzia leo ujue Mungu hamwachi mtu. Ni wewe ndio unamwacha Mungu kwa matendo yako unayatenda ambayo sio mazuri. Na ndio maana kuna msoto kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuanzia leo ondoa matendo mabaya, msoto itaondoka na wewe utakula mema ya nchi na Mungu atakutendea mema. Haleluya.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho ya kusikilizwa na Mungu.
Umefahamu kwamba anasikia? Mstari wa 12 tusome wote pamoja, 1 2 3. Soma pamoja na wao.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Nani atamuita?
Nani atamuita? Yaani wewe unapomuita Mungu ataitika, na akiitika mahitaji yako yote yameshayajibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ongeza makofi na vigelegele ya kuitikwa zaidi na zaidi.
Amen.
Amen.
Ni kama siku zote napokutolea unabii, nikitoa unabii haichelewi. Haifanyaje? Nikitoa unabii haifanyaje? Wewe ni kutulia tu na kupokea unabii. Na kupokea nini? Unabii. Utamuita, ataitika, atakusikiliza. Kwa hiyo sasa kuanzia leo ufahamu kwamba Mungu hasinzii, Mungu halali, Mungu anasikia.
Ongeza makofi na vigelegele kwa watu waliobarikiwa na neno.
Unaamini kwamba Mungu anasikia? Nini hamna kwenye nyumba yako? Ili tumwambie leo alete. Alafu ukifika utaikuta. Hauna shuka kujifunika? Nataka niamuru sasa. Vile vitu ambavyo hauna, wewe mwambie Mungu, na ukishamwambia Mungu usiviwazie. Mahali ambapo unapofunga baraka ni pale unavyojiwazia. Yeye anakuwazia mema. Yeye anafanyaje? Anakuwazia. Pale na wewe unapowaza unafunga njia ya baraka. Hebu fanya hivi, nimefahamu. Ina maana ukiwaza wewe ni kwamba unataka kushindana na Mungu. Hapana. Mwambie Bwana, wewe unaniwazia mema na hayo mema yaje kwangu. Nani ataondoa mawazo leo?
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa walioamini.
Wangapi hawatakuwa na mawazo kwa haya mafundisho ya leo? Sikiliza.
Ongeza kelele za furaha zaidi.
Mawazo yanaleta shida. Mawazo yanaleta magonjwa. Mawazo yanaleta kukonda. Mawazo yanakunja sura, unakuwa kama umekula limao mbichi hivi, unakuwa sura mbaya. Lakini ukifanyiwa mabaya kwambia, Mungu nimekukabidhi wewe, wewe unaendelea kufanya mambo yako, usiwaze, Mungu atakusaidia haraka sana.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa waliopokea.
Alafu nyewe kina mama ndio mna mawazo sana. Hebu nani, hebu punguzeni kwa kweli. Yaani mawazo ni tele. Yaani kakitu tu kadogo. Hata kama ulikuwa una mawazo, kakitu kadogo tu mawazo. Hebu mmoja nihakikishie kabisa kwamba hayo mawazo nimeshamkabidhi Bwana. Sababu Misali inazungumza, Misali 16 mstari wa 3. Amesema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo. Mkabidhi Bwana kazi za na mawazo yako yatathibitika. Maana yake kazi yake ni kuthibitisha kwamba umefanikiwa. Sasa nini nakutesa sasa hivi? Kwa sababu wewe sasa hivi ungenenepa, usingepita kwenye ule mlango wa kwanza, ule wa kanisani, ungekuwa huko hivi hivi. Sasa mawazo yanakuchonga wewe. Hebu mwambie jirani yako, wacha kuchongwa na mawazo.
Ongeza makofi na vigelegele kwa watu ambao hawana mawazo.
Alafu ungependeza zaidi hapo, ungependeza zaidi. Sijui umenielewa? Sasa kitu kinachokuharibu ni nini? Mawazo.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya watu ambao hawana mawazo. Ongeza kelele za furaha zaidi.
Yaani ungekuta sasa hivi mama mmoja apiti hapa, mlango huu hapa. Mama moja tu. Sasa leo kwenye hii somo mimi nataka mpaka Jumapili muongezeke afya, sura iwe nzuri, usuke vizuri. Jumapili tukutane, alafu niambie baba niangalie nimebadilika, nitakwambia.
Ongeza makofi na vigelegele kwa watu waliopokea. Ongeza kelele za furaha.
Na ukiwa na mawazo sana unaingiza hasira, ghadhabu. Hebu sema ghadhabu. Na hiyo hasira inakuletea magonjwa, shetani anapata mlango wa kuingilia. Leo sitafundisha habari ya kina mama sana. Ngoja mwezi wa 8 niweke kongamano la kina mama tu.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa kina mama. Neema imekujia.
Yaani ni wa mama tu. Halafu ni wapashe pashe. Nikufanyaje?
Ongeza.
Nikupashe pashe, sasa hiyo tutakuwa wenyewe huku.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi. Wapi vigelegele kwa kina mama?
Hebu sema baba atatupasha pasha. Mimi nakwambia nyinyi ndio wajenzi wakubwa sana wa kanisa. Sasa wewe nikikutengeneza ina maana utakuwa chombo cha sifa. Chombo cha nini? Na tangia nimekuwekea mkono hujaona afya imekuja hapo? Hujaona?
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya afya kurudi.
Hata kama ulikuwa ambiwa habari yako, sasa hivi habari yako ziko ngapi barabarani? Sema mwenyewe hapo. Kwa sababu ya upako. Unapokata mtoto, kijana anakuambia habari yako. Kijana, uone mtoto mdogo hivi. He! Kwa sababu umeng'aa, Mungu amekung'arisha. Sitaki nione giza tena kwenye uso wenu. Sawa jamani?
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya waliopendeza.
Wangapi wanasema tuweke kongamano la kupashana?
Wapi makofi na vigelegele kwa kanisa zima?
Na hiyo kongamano tukiweka ni wakina mama tu. Ninyi ndio wajenzi wa nini? Sisi tunakujaga nyuma nyuma tu kuchungulia, je, kanisa linaendelea? Kanisa linafanya? Tunachunguza chunguza, tunaangalia. Alafu tukija tukae huko mbele, tunakaa huko nyuma hivi. Lakini nyie mko mbele. Mwanamke ndio wa kwanza kumuona Yesu amefufuka. Sasa hasira inatoka wapi jamani? Mawazo yanatoka wapi? Mtu aliyomuona Yesu. Sisi hatujamuona. Wakina Petro wamepelekwa habari wapi huko Nazareti kwamba jamaa amefufuka. Nani anatoa taarifa? Kina Magdalena. Ninyi ndio watu wa kutubeba kwa maombi. Ninyi ndio familia. Hata mwanaume akiwa na magorofa 20 kama hana mke hana kitu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa kina mama. Shangwe zaidi na zaidi.
Sijakuhubiri hivyo kaongeze kiburi. Nimekuhubiri ukapunguze kiburi. Ukicheka pale kwenye nyumba yako baraka zinakuja. Ukinuna geti linanuna. Ukifanyaje? Ukicheka cheka hata wageni wanaingia. Unaanza kuona sukari mara hivi, mara mboga za majani zimeletwa, mara hivi na mwanaume naye anakupa chochote. Lakini hiyo sitafundisha sasa hivi mpaka kongamano la kina mama.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Alafu
Ongeza kicheko kwa kina mama.
nataka nije nikufundishe mbinu namna ya kupata hela hata kwa mwanaume. Mume wako unafikiri atoe hela kwa sababu gani? Wewe ndio unafunga funga, ndio maana anafinya finya. Lakini nikija kukufundisha mimi nakwambia utafurahia namna kuchomoa. Hivi kama unaenda huko hivi itachomoka hapo. Ukienda dadi dadi dadi, jamani, dadi umechoka leo, pole dadi. Hey, jamani nimechoka. Mwanaume anapenda kubembelezwa, wewe atachomoa.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho ya maarifa. Kina mama pokea.
Simuona mpaka kule nyuma alikuwa acheki, wamecheka. Alafu wewe unaenda tu, unaenda. Umekuwa mwanajeshi wewe. Yaani inatakiwa ukimuona mume wako unaanza kucheka cheka. Mimi nitakuja kuwafundisha lakini. Au tuache hiyo kongamano tuache.
Chapi Yesu makofi.
Ngoja nikwambie, na nikiwafundisha mtakuwa mnapewa matumizi tofauti na nini na jinsi nilivyowafundisha.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi. Kelele kwa watu waliobarikiwa.
Leo ukienda jaribisha tu. Hata kama unanunaga jaribisha tu. Jaribisha tu. Dadi, jamani umechoka dadi. Alafu unaenda unagusa mgongo hivi. Dadi, my daddy. Atakwambia nabii amekufundisha leo. Mbe jamani dadi, dadi jamani sio hivyo. Hebu njoo kwanza, nimeona umechoka kidogo, njoo upate maji ya kuoga kidogo. Kila siku mshahara utakabidhiwa. Lakini unanuna hivi haitoki.
Wapi makofi na vigelegele kwa kina mama wanaojua kubembeleza?
Haifanyaje?
Ongeza kelele.
Na mimi sasa nikishamaliza kufundisha kongamano, sitaki mama ananiletea elfu. Sita? Ina maana nataka kuona je, mafundisho alifanya nini? Kazi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya sadaka kubadilika. Kelele za watu waliobarikiwa.
Amen. Yaani hata kama ulikuwa uchekagi, sasa leo ndo mwanzo wa kufanyaje? Alafu tukija kuweka kongamano la kina mama la kufaidisha kina mama. La kufaidisha nini? Tunakuja sasa na wafundisha namna kuteka. Sasa hiyo wanaume watakuwa wapo, tutakuwa mimi na mwalimu tu labda siku hiyo. Na wafundisha namna ya kuteka. Sijui unanielewa? Sasa nikifundisha leo namna ya kuteka, wajamaa wako hapo wanasikia. Si kweli? Tunakuwa wenyewe. Tunakuwa na kufundisha mpaka namna kutembea mbele ya dadii.
Ongeza makofi ya furaha zaidi na zaidi kwa ajili ya mwondoko huo.
Leo ni furaha. Ngoja nikwambie, alafu kuna kitu kinaenda kutokea leo, kitu kizuri mno. Na kufundisha namna kufanyaje? Mwendo lazima ifanyaje ibadili.
Wapi makofi na vigelegele kwa ajili ya kupokea mwondoko huo?
Amen.
Amen.
Eti wamama wanasemaga nabii ni mchawi kwa sababu ndio maana hata ukimchukia utampenda tu. Hivi kweli ninavyofundisha hivi utanichukia kweli? Amen. Yaani nakufundisha mpaka mwendo. Kuongea nitakufundisha, mwendo nitakufundisha, namna ya kumpa chakula. Sawa? Unakuja na sahani una
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya kukea mume.
sasa unapeleka sahani. Unapeleka sahani ni kama ni ugali. Sifundishi tena. Kweli hamna sadaka na kucheka kote. Hebu weka sadaka ya furaha hapo. Weka sadaka ya raha hapo. Sema leo ni raha. Leo ngoja nikwambie. Huwezi kupiga ugali teke alafu mtu akapokea, atapokea tu kwa ajili ya njaa. Lakini maumivu ni makubwa. Maumivu ni nini? Makubwa. Lakini ukibembeleza, mimi nakwambia hata nini kinasababisha mwanaume anaoa mpaka wanawake wanne? Ni wewe mwenyewe. Lakini ukipata nabii wako akakufundisha, haolewi mtu hapo. Haolewi. Yaani mpaka atakoma, haolewi. Haolewi. Mimi nakwambia hiyo kongamano tutakuja kulieka. Patson nadhani atatusaidia kutuwekea tangazo nzuri. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho ya kukujenga zaidi.
Sasa una kila siku naomba, Mungu umenipa mwanaume lakini ananipiga kila siku. Unapigwa kwa sababu hujui kutoa ugali, hujui kuongea, hujui kutembea mbele yake. Sasa kuna vitu vingi nitakukosoa jamani. Sasa leo hatukosoi, ni kwamba tunapitia pitia tu. Lakini nitakuja kufundisha na utafanikiwa sana.
Ongeza makofi na vigelegele kwa watu waliobarikiwa zaidi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu inawezekana unacheka hapo kanisani vizuri, lakini ukifika nyumbani unabadilisha nini? Muonekano. Unabadilisha nini? Kama unavyotabasamu hapa, kweli nyumbani kama ndio hivyo. Kila siku lazima mwanaume akileta mshahara akupe. Akwambie hela hii hapo, pangilia mwenyewe.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi. Wapi sadaka kwa watu waliofurahi? Amen.
Mimi kuna mtoto wangu mmoja ameolewa, akaja akaniambia, nikamuuliza, umepata mume mzuri? Akaniambia, baba nimepata. Akipata hela vipi? Akaniambia akipata hela mimi ndio najenga. Yaani yeye ndiye anapewa hela anajenga. Ndio nataka wote nyinyi muwe hivyo. Yaani sintasahau huyo binti alivyoniambia. Yeye ndiye anajenga, nakabidhiwa mzigo. Nikamwambia sio kikabidhiwa mzigo naomba usinisahau. Naomba usifanyaje? Kwanza huyo hapa eti. Nikamwambia naomba usinisahau ukikabidhiwa mzigo. Amen. Yaani kuna namna unatembea mpaka unatawala na kumiliki.
Ongeza makofi na vigelegele ya kutawala na kumiliki.
Hebu mwambie jirani yako tusikilize mafundisho. Kutakuwa hamna shida. Na mapepo hayakuingii kwa sababu unafanya kila mbinu kuondoa stress na maasira kwenye nyumba yako. Mashetani hawatapata nini? Nafasi. Shetani anapata nafasi pale kwa sababu kuna tabia fulani hujaondoa, si ndio hivyo eh? Ambao ukiondoa sasa basi kila kitu kinabadilika.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa watu waliobarikiwa.
Wangapi nitawafundisha namna ya kutembea siku hiyo? Ni wewe atakufundisha. Moja, unyosha anayetaka, wewe sio wote. Moja, mbili, sawa. Sasa sikiliza. Na kufundisha jinsi ya kutembea na kuvaa. Saa 4 saa kupumzika, wewe unavaa makoti na mavaroli. Nani anakuhitaji hapo wewe?
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho.
Nani? Unaenda kubeba zege aisee. Labda wewe ni saidia fundi. Ndio maana matumizi hayatoki kwa sababu ikifika saa 4 koti, sweta. Unaenda kubeba zege rafiki yangu.
Makofi na vigelegele kwa watu wenye furaha.
Ngoja nikwambie, kama leo hujacheka una matatizo. Amen. Yaani mzee akichungulia huko, sema hii hamna kitu hapa. Matumizi yataleta kweli. Utapewa tu mtoto asife njaa, lakini sio ile kitu ambacho tunakitegemea kwamba kinatoka kwa Mungu ukabidhiwe.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya mafundisho.
Amen. Mpigie Yesu makofi kwanza.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi kwa watu waliobarikiwa.
Mwambie jirani yako hatutaki varoli. Kwa sababu ngoja nikwambie, unajua mimi niko serious nafundisha, alafu nyinyi mnacheka tu. Niko serious. Matumizi utapata. Haya, upendo itatoka wapi? Kwa mfano sasa hivi nikafunika uso wangu wote hivi na kitambaa nyeusi hivi, nikatembea barabarani, watu watanipenda kweli? Kwa nini wanipendi? Hawaoni sura yangu. We malizia mwenyewe hapo bana.
Ongeza makofi na vigelegele kwa watu walioelewa.
Kwanza utasema huyu amechanganyikiwa nini? Mbona anafunika uso kabisa? Au anaumwa nini? Sijui umenielewa. Malizia mwenyewe hapo. Sasa kafunike sura alafu tembea barabarani, utagongana na watu. Maana yake hamna kitu hapo. Sawa jamani? Tutakuja kufundishana kwenye kongamano la mafanikio, kongamano la kina mama la mafanikio.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi, makofi ya furaha.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Yaani leo kama hujacheka una matatizo. Nayo matatizo hata maombi haiwezi kutoa hayo matatizo.
Unajua kuna vitu vingine hata maombi haitoi. Amen. Mpigie Yesu makofi zaidi.
Ongeza kelele za furaha na furaha zaidi na zaidi na zaidi.
Na nikisha kufundisha lazima tutakuja na mume wako kesho yake. Kwa sababu si mafundisho amefanya nini? Kazi. Amen. Unajua leo njiani utatembea tu utasema, jamani baba leo ametufundisha. Jamani baba, hata kama leo sitoi pepo ni mazungumzo tu. Pepo lenyewe linajua kabisa hapa kitu kinafundishwa. Amen. Hebu mwambie jirani yako, pokea vizuri. Nataka leo ukienda ufurahi, ucheke kwenye nyumba yako, songa ugali vizuri, usiweke yale matetere matetere, yale matetere, songa ugali lainike.
Ongeza makofi na furaha kwa ajili ya mafundisho mazuri namna hiyo.
Amen. Baba akishika akishika, jamani ugali umetoka wapi? Mbona tamu namna hii? Hey! Sasa unanipikia ugali na mabonde mabonde mabonde, mimi nitakupenda saa ngapi?
Wapi makofi na vigelegele kwa waliobarikiwa?
Alafu nikininunua nyama nakuta umeosha nyama. Wewe unaosha nyama imekuwa nguo. Ah, sitaki nyama kuosha mimi bana. Yaani kuna vitu mimi nitakuja kuwafundisha. Wewe unaosha nyama imekuwa nguo. Eti naosha nyama mpaka inakuwa nyeupe. Shindwa! Si ni nyama iliyooshwa kama nguo. Haivi nyama, ukiosha nyama na maji ya baridi haivi. Sasa kama hujui kupika, saa ngapi aisee wengine hawajaolewa? Ah.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho mazuri ya kukuelewesha.
Unabandika maji, maji haijapata moto, umedumbukiza nyama. Nyama itaiva kweli hiyo? Ndio maana tunakula ugali, unasikia nyama kama manati. Takufundisha mpaka namna ya kupika nyama. Na ukimpikia mume wako nakwambia nalamba pua. Amen. Naona wengine walikuwa hawajacheka lakini si mmecheka. Wangapi wanaoshaga nyama? Hebu nyosha mkono. Nyosha, kwani ni mbaya? Nyosha. Nataka nikufundishe. Nyosha hivi. Yaani ukiosha tena nyama, ngoja nikwambie. Nyie ndio mnakula nini sasa? Nyama imekuwa nguo. Nyama hivi inakuwa ngumu kwa sababu umeosha. Haina ladha. Ukinipigia nyama iliosha mimi sili bana. Nyama inaoshwa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho.
Unaona kuna vitu nitakuja kuviweka sawa kwenye hiyo kongamano.
Ongeza makofi ya furaha zaidi na zaidi. Leo ni baba na mwana anacheka na watoto wake tu.
Wanaosha nyama wanyoshe mkono. Naona hamjui hata kula nyama. Naosha nyama imekuwa nguo au anjifu. Unaosha nyama alafu inakuja kuwa ngumu. Haivi. Chakula chako umekikaanga ni kitamu lakini nyama ni ngumu. Ha, nani anataka nyama ngumu? Matumizi utapewa saa ngapi jamani nyama ngumu namna hiyo? Nyama ngumu namna hiyo. Kwa sababu hujaplani namna kosha ya kunani ya kupika nyama. Lakini nitakufundisha. Nyama ioshwaje? Kwanza leo usioshe nyama, unapoteza ladha. Chemsha nyama kabla hujaosha, alafu onja supu uone. Onja supu uone. Na chakula chako kinakuwa bora mno. Mwanaume akila anasema hakuna mwanamke mwingine anayejua kupika.
Ongeza makofi na vigelegele kwa waliopokea mafundisho.
Hakuna. Ni tamu. Nzuri. Unaosha nyama mpaka inakosa ladha. Saa ngapi hataolewa wengine? Wanaenda wanatafuta mtu anayejua kupika nyama. Eti mwingine anasema nyama chafu. Chafu imekuwa suruali. Mpigie Yesu makofi.
Sema leo nimepokea maarifa. Haya naye kufundisha ni maarifa. Naye kufundisha ni nini? Na haya maarifa ukiyachukua ukiyapeleka kwenye nyumba yako, sijakulazimisha uchukue. Kama unataka uiache hapa hapo, lakini kama unataka kuchukua maarifa, utateka kila mtu atakuelewa. Kila mtu utateka kwenye kuongea tu. Yaani kuongea. Kwa nini wewe unapenda kukaa hapa na mimi hapa sasa? Si unataka kusikiliza naongeaje? Ili ucheke, ufurahi, ma stress yaishe. Ona ubarikiwe, si ndio? Utaosha nyama tena? Oh.
Ongeza makofi na vigelegele.
Sema leo nimepokea maarifa. Sema leo kwenye kongamano la kufungua maisha ya watu imenifungulia maarifa. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Makofi na vigelegele kwa waliopokea maarifa.
Amen.
Amen.
Tukae. Na leo nakufundisha kitu kingine. Hauruhusiwi kulala mpaka ifike saa 1. Mwisho yako kuamka saa 12 kamili. Mpaka saa 11 utaamka, kuanzia saa 11 mpaka 12 ndio unatakiwa kuamka. Kwa nini nakwambia hivi? Unaamka mapema kumwandalia mume wako chakula, chai. Kama anaenda kazini, anaenda kazini wakati ana furaha. Kwa sababu kuna wengine wanaenda kufanya kazi lakini hata hawanywi chai mpaka saa 6. Umeshaelewa? Yaani hiyo ni maarifa nakupa ili upendwe. Ufanyaje? Upendwe. Unaamka, unapika chai, unaweka mezani, unachukua brush, una brush viatu, una kila kitu, suruali yake, akifika tu hapo, yeye ni kuvaa suruali kang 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 na miguu yake miwili kang kang, maisha inae.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya kupokea maarifa.
Kule nje akiambiwa habari yako, marahaba. Nani amesababisha asisimame? Nani amesababisha asisimame? Ni wewe. Hivi kwa mfano umekuta umefokewa kule ndani, alafu ukakuta mtu anaongea vizuri, utakaa kumsikiliza au utamsikiliza? Kwa nini unamsikiliza yule mtu anaongea vizuri? Kwa sababu ndiye anakuondolea ma stress, si ndio hivyo? Kwa hiyo stress zingine msikubali kufanya vibaya kule nyumbani. Ukicheka nyumbani, ndio maana wanaume wanaoa. Unajua kwa nini anaoa kila saa? Anaoa atafute mtu wa kuongelesha vizuri. Yaani anaoa ili atafute atakayemuongelesha vizuri. Lakini mimi naamini Waisraeli watoto wangu wataenda kuongea na wanaume wao vizuri.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kelele kwa watu waliopokea maarifa.
Yaani usiishi naye kwa mradi, usiishi naye kwa mradi. Sababu ukiishi naye kwa mradi, hela yote itaishia nje. Hela yote itafanyaje? Itaishia nje. Na wewe ndio utakuwa umesababisha hela itoke nje. Kwa sababu huku ndani ukiongea sauti nzuri na kumbembeleza bembeleza na kumbebi baby baby jamani baby baby, basi maisha naenda. Kwa nini sasa hivi wewe ni mweupe mzuri, mweusi una uweusi kama ya kwangu ya kuteleza, lakini anagoma nini? Kauli. Hata usiponipigia makofi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya maarifa.
Hebu sema kauli.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo katengenezeni kauli. Na wale wanayetakayetengeneza kauli, nitaona Jumapili wamewaleta waume zao hapa, kwa sababu kauli itasababisha mwanaume kuja wapi? Hapa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo anayesababisha watu wanaolewa kule nje ni wewe mwenyewe. Yaani wewe uko kila kitu kwa full. Sema kasoro yangu.
Maongezi ni tu basi. Na leo maongezi yakibadilika pasipo kujali, mwambie rafiki yako usijali. Mguse, mwambie usijali. Mwambie ongea vizuri leo. Hata kama umezoea unafokaga, mwambie leo sifoki. Ubingwa acha. Baba akikuita mara moja itika. Naam. Anasemaje? Oh, kumbe mimi ndio nimeitika eh.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa ajili ya baba yetu.
Amen. Fulani unasemaje? Sasa nikiita mara mbili, hiyo ya tatu haina ladha tena tukiita. Inatakiwa nikikoa. Baba, baba unasemaje baba? Namwambia nilikuwa nimekohoa tu mwanangu.
Wapi makofi na vigelegele kwa kina mama?
Na mimi nakwambia mtakuwa mmeteka na familia zenu zitakuwa vizuri. Taifa lenu litainuka.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Sikiliza, si una mama mkwako na una mama yako, si ndio hivyo? Ukiongea na mwanaume vizuri atamlisha mama yako, atamlisha baba yako, atalisha ndugu zako. Lakini lugha tu ikipishana, anasema achana naye huyu. Sijui unanielewa? Unanielewa? Yaani kuanzia leo ukienda nyumbani unasema tu yale mafundisho niliyofundishwa na baba inatakiwa niyazingatie. Sawa jamani? Amen. Hautaguswa tena, hutapigwa tena, hutafokewa tena, yani kila kitu. Yani wewe usikubali kuwa bosi, kubali kuwa mtumwa mwenye faida.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho ya maarifa.
Mwenye nini? Nani ananielewa? Sasa kwenye mtandao kuna yule dada akasema mimi sijui na degree ngapi, sifui nguo. Fui nguo. Sasa hivyo ni akili hiyo. Wewe Mungu amekuweka kwa ajili ya kutunza nyumba yako na kutunza watu. Kwa mfano mimi kama sipo nyumbani, mama anakaa nyumbani, wageni wakija, sienda natunza. Kama amenuna, hamna matunzo hapo. Na hiyo kununa na kuasira na nini ndio inakuletea umaskini na mapepo. Na nini? Na mapepo. Leo tu nenda. Hata kama hutaki kucheka cheka tu. Mwanaume atakupenda, mimi nakwambia sana. Kama alikuwa kununulia mkate, leo mkate utaikuta. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele.
Kila kitu kitakuwa sawa. Umeshanielewa?
Amen.
Kwa nini unakuwa na wasiwasi kwamba hey, ana mke nje? Una wasiwasi kwa sababu hufanyi vizuri. Kwa mfano mimi hapa nakufundisha. Kwa nini niwe na wasiwasi kwamba oh, ataenda kule Safina au ataenda kwenye kanisa ingine? Kwa nini na wasiwasi? Malizia mwenyewe, kwa nini na wasiwasi? Oh, kwa nini na wasiwasi kwamba waumini wanaenda makanisa mengine? Sema eti moja kwa moja. Sema hufanyi vizuri. Ndio maana waumini wanaondoka. Sifanyi vizuri. Lakini nikikuta naombea vizuri, nabeba mahitaji yao, kila kitu ni nzuri, hawana mahali ya kwenda.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mafundisho.
Kwa hiyo naona mwambia, hey, naona tu unahama, unahama hapa, unahamia kwenye kanisa lingine. Maana yake kule si unajua mwenyewe, malizia. Malizia. Unamwambia unaenda kwenye kanisa lingine, mbona umechelewa saa hizi saa 3 saa 4? Unamwambia mwanaume amechelewa. Je, kama amekutana kazi ndio anatakiwa apige mpaka saa 5? Au ameambiwa kusubiri hapa ila anakaa kusubiri. Leta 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 leta. Barikiwe. Mungu akupe upako.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Amen.
Amen.
Wewe kazi yako ni lawama. Lawama inatoka wapi? Kwa sababu hujafanya. Sema kwa sauti. Kwa sababu hujafanya. Naamini leo wale waliofanya vibaya wataenda kufanya vizuri Na wale wanaofanya vizuri watafanya vizuri zaidi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa watakaofanya vizuri.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anakutegemea wewe kujenga kanisa. Wanawake hawana idadi, waliookoka hawana idadi, wanaume waliokoka ndio wenye idadi. Lakini wanawake hawana idadi kwa sababu ni wengi mno, hawahesabiki. Yaani ukiona tu mzee ametoka unaanza kulalamika. Hey, kwa nini nimerudi saa 4? Hey, sijui saa 5. Kwa sababu hufanyi vizuri ndio maana una wasiwasi. Kuanzia leo na kuondolea wasiwasi kwamba fanya vizuri, dadi dadi dadi, niko na wewe, unapika nini, usipige tena teke ugali ndio ije hapo mezani. Hapana.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Ili Mungu ashushe baraka kwenye nyumba yako na kwako, sawa?
Amen.
Mungu anaachilia baraka mahali kuna amani. Hebu sema roho ya amani. Kwa sauti sema roho ya amani ikae juu yangu. Roho ya amani ikae juu yangu. Roho ya amani ikae kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu. Wewe binti, angalia mkono wangu. Kuna kitu kiko kifuani kwako. Utakapokutana na mume wako inakuwa unasikia uchungu. Kuna jini liko kifuani. Wewe, wewe, wewe. Acha kiti, unapeleka wapi kiti? Unapeleka wapi kiti? Sema roho ya amani ikae juu yangu. Sema roho ya amani ikae kwenye maisha yangu. Nataka wakina mama watatu ambao wakimuona mume wake anasikia hasira. Njoo. Kimbia. Kwa nini unasikia hasira? Kimbia mara moja, kimbia, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Sasa ni pale. Nenda kwenye x-ray. Nenda pale, nenda pale. Nitakuelekeza. Saidia. Egemea tu hapo. Yaani anayemuona mume wake anasikia hasira, njoo huku. Ni shetani huyo. Amen. Kile ukimuona baba unasikia hasira, njoo huku. Amen. Simama hapo hapo. Amen. Hapo hapo. Amen. Kila ukimuona mume wako unasikia hasira, njoo mbele. Nini inachokifanyika? Adui anataka usipewe chochote, anakudhibiti wewe katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Amen. Hebu sema kuanzia leo hata niweza. Adui hata niweza. Sasa njoo kule kuanzia leo. Hebu sema leo wewe baba nimekusamehe. Sasa niangalieni, kuna vitu vitatoka kwenye vifua vyenu. Kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka kwenye vifua vyenu. Kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka. Majini ambayo mlikaa kwenye vifua na kwenye nyumba zao na kwenye vitanda vyao, leo mwisho. Wewe jini uliosimama mlangoni kwa huyo binti, uliosimama mlangoni kwa ajili ya kudhibiti ndoa, mwanamke mchawi, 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 sogea, mwanamke mchawi, mchawi, kimbia, kimbia, kimbia. Moto inapita, moto inapita. Wanawake wa kichawi, uliomchukua huyo baba, ukamloga, ukamwekea chakula ili akupende wewe, aache mke wake ili achukiwe na mke wake. Naondoa, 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 naondoa roho, naondoa roho, naondoa roho, naondoa roho, naondoa roho. Kimbia, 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 chaka mchaka, chaka mchaka. Uliingilia miguuni kwa baba. Kimbia, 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 achia, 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 achia. Wewe, wewe, wewe chini, waliosimama juu yake, ukampiga mume wake. Kuanzia leo, kuanzia leo, touch, kuanzia leo, touch, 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 touch. Achia, achia ndoa, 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 achia, achia, achia. Na kitu kiko fulani. Touch, achia, achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa. Kitanda, toka kwenye kitanda. Toka, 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 toka. Achia mama, achia mama. Wewe mchawi, wewe mchawi, ulimloga wewe baba ili mama amchukie. Toka, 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 toka. Toka, Wewe toka. Na wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Toka, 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 toka. Sio sehemu yako hapa. Sio sehemu yako hapa. Haya, kimbia, kimbia. Haya, kimbia. Kimbia kichwani. Kimbia. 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 Piga kelele, kimbia. Piga kelele, kimbia. Piga kelele, kimbia. Toka kwenye kinywa chake. Toka kwenye kinywa chake. Toka. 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 Sogea, kimbia. Moto, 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 moto. Kata, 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 kata. Sogeza. Kata, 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 kata. Acha mume wake. Push. Touch. Touch. Kimbia, kimbia. Tayari. Yes. Touch. Touch.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya operation ya mahali hapa.
Hey. Mafundisho ni ya ukweli au sio ya ukweli? Nini nilikuwa nakufundisha hapa? Sasa tukimaliza tutakuja wale ambao wapewe matumizi. Wanacheka lakini wapewi kitu. Hola. Hola. Kicheko ya bure. Lazima alipie kicheko hiyo na furaha yako. Alipie furaha yako, sawa? Hola. Push! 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 Piga moto! Ama! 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 Toka! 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 Mwanamke mchawi uliloga mume wa mtu ili achukiwe, wachukiane, wachukiane. Toka! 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 Kimbia! Mwisho leo. Yaani hapa ni kilio kila saa. Utafikiri mochwari.
Ongeza kelele za furaha kwa ajili ya uponyaji wa mahali hapa.
Yaani kilio kila saa. Si mochwari ndio akitolea mtu analia, watu analia. Mashetani haya. Sasa watu watatu ambao wapewe matumizi, sawa? Touch. Watu watatu ambao wapewe matumizi, kimbia mbele. Njoo mbele. Wale ambao hawapewi matumizi, hawapewi matumizi. Wamama ambao hawapewi matumizi waje mbele. Basi imetoka hiyo. Watatu watu wa mama ambao wanagombezwa, njoo. Leta huyo, njoo. Kuna kitu kiko hapa kichwani. Toka! Toka kichwani. Ukimwona mume wako unafanyaje? Unakasirika? Haumpendi? Nini nafanya sasa umpendi, unakasirika? Kuna nini? Haujui. Fanya. Shika kifua. Sema kuna jini leo limeshachemka hapa, linakimbia lenyewe. Haya, toka jini baba. Touch! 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 Toka hapo. Toka, tapika ya jini. Haya, tapika. Tapika. Tapika haraka. Tapika hiyo kitu. Tapika.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Tuliza mziki, Nasema
Baba, hata sijui. Najitahidi kumpenda lakini nashindwa baba.
unashindwa kumpenda.
Ndio baba.
Sawa, nitakusaidia umpende tu.
Asante baba.
Sogea. Ni mume wako.
Yule ni mume wangu.
Kweli?
Hakuna yeyote atakayeweza nimefunga naye ndoa yule.
Kweli?
Mume wangu.
Ndio maana umeleta roho huku. Sasa hii roho naitoa napeleka kule. Na touch. Sikiliza. Kama ni kahaba anaweka roho ili ukimwona mume wako mchuki. Hata kama hujaolewa, unataka kuolewa, umepata mchumba, usimwambie kila mtu, kwa sababu watakupiga. Umeshanielewa? Wanaweka pepo ndani ya yule mwanaume. Ukimwangalia mwanaume unaona ni ili alifai kabisa, unakasirika. Mwanaume anakupenda na kubembeleza, hey, unaringa, toka. Unaringa. Kumbe ni pepo. Usikubali, sawa? Kwa nini umpendi na amekuoa? Kuna shida hapo katikati.
Chapia Yesu makofi na vigelegele zaidi na zaidi.
Ujinga gani? Ujinga gani? Leo atapendwa. Leo atapendwa.
Siku ile wakati wanafunga ndoa, mimi nilitawala ile ndoa, mimi ndo nilifunga naye ndoa.
Aha.
Wala yeye hajafunga ndoa kabisa. Hana ndoa huyu.
Mmefunga wapi?
Mimi ndo nimefunga naye ndoa.
Mmefunga wapi? Wapi umefunga?
Nimefunga.
Wapi?
Najua mwenyewe, najua.
Navuruga hiyo ndoa leo. Touch.
Mwingine.
Ah. Mtu mwingine.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji.
Kwa nini unamchukia tu mpaka ndoa inavurugika? Wangapi wanachukia waume zao? Njoo hapa. Kimbia, njoo mbele, njoo njoo. Njoo njoo. Anayechukia. Kwa nini ukimwona unachukia? Njoo njoo. Imeisha hiyo. Haya. Ambayo wapewe matumizi. Imepita hiyo. Ambao wanagombezwa gombezwa. Imepita hiyo. Basi naona kanisa iko salama. Usikubali kugombezwa gombezwa. Na ukigombezwa njoo toa mashtaka ni kuombea. Ina maana kuna kitu kinasababisha ugombezwe. Sawa jamani? Piga makofi.
Ongeza kelele za furaha zaidi na zaidi.
Kuna kitu kinakaa hapa kichwani kwako. Hapa. Kuanzia leo hutavurugikiwa tena. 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 We jini ulokaa kwenye tosi. Kimbia. Akimbia. Kimbia, sogea, sogea, sogea. Kimbia. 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 Touch. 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 Kimbia. Fire. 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 Moto. Kuteketeza. Choma katika jina la Yesu. Kimbia yote. Maroho yote. Piga Yesu makofi. Amen. Watu watatu wanaougua usiku. Watu watatu wanaopata ugonjwa usiku. Watatu wanaopata ugonjwa usiku. Nyanyua mikono juu. Natangaza uzima ndani yenu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea. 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 Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Touch. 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 Pokea. Pokea. Sogeza huko. Natangaza uzima ndani yenu. Natangaza uzima. Natangaza uzima ndani yenu. Hamtaugua tena. Touch. Roho mauti kimbia. Touch. Kimbia. Nendeni pale. Nenda pale.
Ongeza makofi na vigelegele zaidi na zaidi kwa waliopokea uzima.
Weka hapo. Wagemea ukuta kwa mgongo. Kuna kitu kitatoka mgongoni. Toka. Toka majini yote. Kimbia. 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 Ondoka mgongoni. Mwili wote. Hama. Hama.
Yesu makofi zaidi.
Ndio.
Leo
Leo
nikifika tu nyumbani,
nikifika tu nyumbani,
nikimwona mume wangu,
nikimwona mume wangu,
roho yangu itafurahi.
We na yale majeraha ya zamani yanaenda wapi?
Majeraha zamani. Naona hizo jeraha hizo. Ndio hiyo ilikuwa nakwambia.
Hayafutiki. Hela hayafutiki, tuliyagongea msumari.
Nagongea msumari, tunang'oa.
Hayafutiki.
Touch. Touch. Sema leo. Sema leo.
Leo
Nikimwona tu mume wangu, roho yangu itafurahi.
nikimwona tu mume wangu, roho yangu itafurahi.
Nitafurahi kabisa.
Ngoja kwanza tujiandae.
Kufanyaje?
Tunajiandaa.
Kutoka. Touch. Touch.
Chapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji.
Tusimame tu. Tushike sadaka zetu. Kama umekuja na fungu lako la 10 na sadaka.